Leo ni mechi ya pili ya nusu fainali baada ya jana kushuhudia Young Africans wakiingia kwenye fainali. Leo ni zamu ya Simba ama Singida Fountain Gate. Hapa tupo na shabiki wa mnyama. Bwana, umenunua jezi kabisa ya mwanao hii.
Ndio.
Na Simba kweli?
Mudamu kindakindaki.
Lushoto.
Eh.
Mtamani Yanga hapo.
Nilikuwa namtamani sana, nilikuwa namuombea, wengine walikuwa namuombea apigwe lakini
Washa sana.
Hawezi, atapitia wapi? Atapitia wapi? Kuna anaitwa nani yule?
Nani?
Che Malone. Atapitia.
Kuta
Kuna Inonga Baka mzee wa kupiga, atapitia wapi?
kwa Max ya viti kabisa.
Hawezi kupita. Hawezi kupita. Max anafika karibu na goli, mpira apiga juu, anapitia wapi? Mpira wenyewe tangia jana hujaonekana. Wanautafuta.
Kwa Max yeye kufunga hawezi.
Atapitia wapi? Hawezi.
Kapiga kitu wapi? Yaani kipa yule.
Angeweza jana alikuwepo na kipa. Amesimama na kipa kabisa, badala afunge yeye apiga juu. Sasa anaweza nini? Angekuwepo Onana, ingekuweje? Hawatuwezi. Na jana leo wao wanaomba dua kabisa, leo wanaomba dua kabisa kwamba hao jamaa watolewe.
Yanga
Alafu ni kitu ambacho hakiwezekani, ni ndoto za Bunuwasi.
wanaomba mtoto.
Wanaomba tutoke. Maana tukikutana nao unajua kabisa kwamba hao jamaa wanaturudia. Zile zile mbili, kuna vipigo vya mbili sasa. Tuarudisha kidonda cha 4. Nakumbuka tulipiga 4 kwenye FA, Azam Federation. Tunarudia tena.
Unasema Miquissone kibonge.
Kibonge wa nini? Hawajaona juzi. Hawajaona juzi. Mashuti ni yale yale juzi kapiga. Chenga ni zile zile kapiga. Kibonge ubonge wake ni nini?
Zito sana.
Una uzito gani? Nani alimpima? Nani alimpima kwamba ni mzito? Ni maneno yale ya kiushabiki, washaingia hofu. Uliona shangwe? Uliona shangwe? Hakuna shangwe yote.
Watu walitegemea kwamba Miquissone atakuja na ari kubwa sana, lakini siku ile siku ya Simba Day ya kucheza kwenye kiwango chake kile.
Miquissone watu walivyotegemea. Huwezi kumtegemea mchezaji kwa mechi moja, au sio? Wakitaka wamtegemee Miquissone kama alivyokuwa mwanzoni, waje waangalie leo. Au iache leo sasa, aje angalie Jumapili ili wamjue Miquissone ni yule yule.
Mtapita.
Blaza, nikwambieje sijui. Sisi twapita. Yaani moja kwa moja.
Kitu gani kinakupa ujeuri wa kusema hivyo?
Kinaipa ujeuri. Angalia pale pale Onana, Baleke. Umenielewa? Kuna huyo mtu anaitwa Cheng Balo. Unapita wapi kwanza?
Na wao si wana watu na wao.
Wakina nani?
Kuna Maxi, kuna yule Skudu Makudubela.
Hakuna kitu. Max amecheza mechi ngapi? Moja, dakika 6 nje.
Skudu.
Skudu huyo. Mechi ngapi?
Mlimkamia jana Azam, walimkamia sana, akachezewa halafu mbaya.
Hamna, yule ndio mpira wake. Ule ndio mpira wake. Sio kukamiwa, ndio mpira wake. Yaani pale mambo yameishaisha. Na maana ule ni miezi 6.
Wewe unaonaje performance ya Skudu katika ligi? Ataweza kweli kuperform?
Skudu ligi hawezi. Skudu ligi ya maana ana nyingi. Ana nyingi. Hata jana mwenyewe uliona. Alichukua mpira badala kutoa pasi anazunguka nao akaja kaminyo goti kwa heli. Yaani ule kwa heli.
Kwa ligi yetu hapa.
Ligi yetu hataweza. Hataweza. Disha dogo yule wasajili mwingine. Anaondoka.
Ndo namba sita, lakini wanasema waziri wa raha.
Hakuna kitu pale. Namba 6 ilikuwa ni nani? Ni ngoma. Walioimba tukivalisha dela. Engineer akapitwa kama vile kavishwa na mwanamke, kumbe ni nani, ni ngoma.
Ngoma.
Tulimvalisha dela uwanja wa Taifa yule.
Tuje kwenye mchezo wa leo.
Uwanja wa ndege.
Bwana, Singida Fountain Gate wamefanya usajili wao mkubwa sana, maboresho mengi, kuna kina Joash Onyango yupo pale kati. Wachezaji wengi sana wamesajili. Uiogopi Singida?
Singida siwezi kuiogopa, maana kwanza ni wadogo wa wenzetu, au sio? Wale ni wadogo wa wenzetu. Wewe ukasema wamesajili. Onyango tuliwageia, kama kuwageia, sio kwamba wamesajili, wamemsajili.
Amliwapa Onyango.
Yule tuliwapa, maana tushaona kabisa huyu hatufai. Ni yupi ambaye amemsajili? Kagera tuliwapa. Ukisema usajili ina maana ni mchezaji ambaye amevunjiwa mkataba kama tulivyomsajili nani? Onana, tulimvunjia mkataba. Sasa Onyango tumewageia. Kagere msimu uliopita tuliwageia. Wamemsajili nani? Hebu niambie mchezaji ambaye ananitisha mimi ni nani?
Uiogopi Singida kwa hiyo.
Hakuna. Yaani hakuna, sio Singida tu, mpaka hao kaka zao hatuogopi.
Kwa hiyo sababu zako zipo kwa wananchi.
Mimi sababu zangu sio kwa wananchi. Mwananchi mimi naona kama vile ninavyocheza na Singida leo. Nikivuka na Singida ina maana mimi nishamaliza. Nikimaliza na Singida leo nishavuka, mwananchi ana tabu.
Aziz Ki jana akapiga bao kama Messi.
Hakuna Zikila aliotea. Aliotea tu ni mara ngapi? Hebu niambie goli ngapi alifunga kama zile? Jibu ni hakuna. Sasa ninamwogopea nini?
Kwa aliotea.
Aliotea tu. Na kwa Simba hawezi. Chema leo yuko hapo nyuma, unafungaje goli kama ile unachenga watu nani?
Wana beki wao
Mwalimu yuko pale, teacher Ngoma.
Yao yao, unajua maana yao yao? Yao yao nini? Mtu kama yani kama mwanamke ambaye ni malaya ndio yao yao. Ndio jina, ndio hivyo, ndio jina liko hivyo.
Sema hivyo bwana. Basi tupe utabiri wako wa mechi ya leo.
Tabiri ya leo mimi nashinda tatu.
Magoli ya kina nani?
Tatu. Leo Onana mwenyewe anaweza kafunga mawili. Onana huyo. Umeelewa? Leo Saido anafunga moja. Tuwafunga matatu.
Chama hayupo lakini.
Chama hana shida. Mbadala wake ni wengi. Yule Saido mwenyewe ni mbadala. Si mfungaji bora yule?
Unaona Simba asipokuwepo Chama mnayumba sana.
Hakuna kitu kama hicho. Hayo ni maneno ya ushabiki. Hatuwezi kuyumba. Na kama uamini ni leo. Chama leo si hayupo, utaona.
Moses Phiri anataka kuondoka, apewi namba na Robertinho.
Moses Phiri shughuli yake imeshaisha. Kama kuna tafrani, hakuna tafrani yoyote, ila tu ni namba. Wachezaji ni wengi.
Wewe unaona ana uwezo wa kuanza kikosi cha kwanza?
Phiri ana uwezo na tunamtamani acheze.
Sasa Phiri aanze kikosi cha kwanza, atoke nani aanze Phiri?
Pale pale hata kabaki kwanza Kibu. Kibu D akae pembeni, yeye aanze.
Kibu atoke.
Tunamwamini.
Aanze Phiri.
Tunamwamini.
Sasa nani kocha ndo hamuelewi sasa Phiri.
Kocha hana ugomvi na Phiri.
Ampangi sasa.
Kutopangwa sio sehemu, sio wachezaji wote lazima waingie kwenye mechi moja. Mechi ya juzi huwezi kusema kwamba kocha eti ana makosa.
Sasa ina maana Phiri
Kocha ana makosa. Kocha ni sehemu yake, hatapangiwi na mtu. Kocha ndio mwenye kujua mpira kuliko sisi. Kwa hiyo asipompanga Phiri usije ukasema kwa mpanga kwa sababu hana uwezo. Phiri ana uwezo. Unanielewa? Phiri ana uwezo. Na ni sehemu moja ya kikosi leo anaweza akaanza.
Wewe Phiri na Kibu nani mwenye uwezo zaidi?
Mimi naweza nikasema wote wana uwezo kwa sababu ni wachezaji wetu, wote wana uwezo. Wote wana uwezo.
Shukrani sana.
Asante.